Mradi wa maji ya bomba kwa kijiji cha Buganzu umezinduliwa na Luteni Josephine Paul Mwambashi, kiongozi wa mbio maalum za Mwenge wa Uhuru 2021 tarehe 9 mwezi wa 10 mwaka 2021.
BMG pamoja daima.
Kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka huu 2021, Luteni Josephine Mwambashi amezindua mradi wa maji Buganzu katika wilaya ya Bukombe mkoani Geita, ambao hadi kukamilika kwake umegharimu shilingi milioni 158.78. Kukamilika kwa mradi huu ambao unatekelezwa na Wakala wa Maji Safi na Usafi wa Mazingira Vijijini RUWASA kunatoa fursa kwa wananchi wapatao 2370 katika kata ya Uyovu wilayani Bukombe kuondokana na adha ya uhaba wa maji.
Vigelegele wananchi wa Uyovu Buganzu oye!
Ndugu zangu, Mwenge wa Uhuru uko hapa katika mradi huu wa maji ambao umekamilika na unatoa huduma, na tumekwenda kuangalia chanzo, lakini tumepita kwenye tanki na hapa kwenye bomba mojawapo ambalo linatupatia huduma. Mwenge wa Uhuru umekuja kwa ajili kwanza ya kujiridhisha, kukagua, kuona ni namna gani waliopewa dhamana ya kusimamia miradi ya maendeleo wanatekeleza majukumu yao. Serikali yetu pendwa inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan inaleta fedha nyingi ya miradi kuhakikisha kwamba wananchi tunapata huduma muhimu, na fedha zililetwa katika mradi huu wa maji kwa ajili ya kuhakikisha wananchi wa eneo hili tunapata maji safi na salama. Hivyo basi Mwenge wa Uhuru umekuja kuangalia ni namna gani waliopewa jukumu hili wametekeleza majukumu yao, na tumejaribu kupita maeneo hayo yote na kupita kwa baadhi ya wananchi kujihakikishia kama kweli tunapata huduma ya maji kama ilivyokusudiwa, na kama tulivyokiri sisi wenyewe wananchi kwamba tulikuwa tuna shida kubwa ya maji, lakini mradi huu umetuokoa kutupatia maji safi na salama. Mwenge wa Uhuru umekagua nyaraka zote muhimu kuangalia usimamiaji wa mradi huu pamoja na kupitia maeneo mbalimbali. Tunaendelea tu kuwasisitiza wananchi kwamba miradi hii ya maendeleo ni miradi yetu sisi wenyewe kwa sababu inatunufaisha sisi wenyewe wananchi. Hivyo basi tunalo jukumu la kuitunza miradi hii. Tutunze vyanzo vya maji, tutunze miundombinu yote ya maji ili tuendelee kupata huduma hii muhimu. Lakini na RUWASA ambao wanasimamia miradi hii, basi tujaribu kupitia miradi hii mara kwa mara ili kama kuna changamoto yoyote ya kuitatua, kama bomba limepata shida, basi changamoto hiyo itatuliwe mapema ili wananchi waendelee kupata huduma iliyokusudiwa. Mwenge wa Uhuru umekagua nyaraka pamoja na kuangalia gharama iliyotumika kujiridhisha na kupita katika maeneo yote ya mradi huu. Mwenge wa Uhuru umeridhika na usimamiaji wa mradi. Hivyo basi Mwenge wa Uhuru unazindua mradi huu wa maji.
Kwanza ninafurahi sana kwa kuzinduliwa maji katika kijiji chetu, kwani tumeteseka sana kwa ajili ya maji. Tuna siku nyingi tunasumbuka, tulikuwa tukijaribu kuchimba visima kuanzia futi hata 50 60, maji hayapatikani. Lakini kwa sasa hivi serikali imetuona kilio chetu, tumepata maji kwa njia nzuri safi. Sasa hivi tunatumia maji safi na salama.
Kwa kweli tulikuwa tunahangaika sana kuhusu maji, tulikuwa tunatembea umbali mengine, pengine unakuta maji yameshakauka hayapo, tunarudi hivyo hivyo, ila sasa kwa vile sasa hivi tunafurahi sana kupata huu mradi wa maji.
Aidha, Mwenge wa Uhuru umeridhishwa na utekelezaji wa miradi yote 10 katika wilaya ya Bukombe, ikiwemo ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa katika shule ya msingi Uyovu, mfumo wa TEHAMA unaowezesha ukusanyaji wa mapato kwa njia ya kidijitali katika hospitali ya wilaya ya Bukombe na mradi wa uzalishaji mali wa kikundi cha vijana cha Youth Initiative. Miradi mingine ni pamoja na ukaguzi wa uendelevu wa barabara ya lami Ushirombo pamoja na ujenzi wa kiwanda cha kuongezea thamani mazao ya nyuki Bukombe uliogharimu shilingi milioni 600 ambao umewekewa jiwe la msingi na mwenge huo wa Uhuru.
Ndugu zangu, Mwenge wa Uhuru umekuja kwenye jengo hili ambacho ni kiwanda kwa ajili ya kuchakata mazao ya nyuki. Tumekagua kiwanda mpaka kilipofikia, kwa sababu ni kuweka jiwe la msingi, bado shughuli zinaendelea ikiwa ni pamoja na ufungaji wa mitambo ili kazi ianze, na ni uhakika kwamba kiwanda hiki kikikamilika, basi wana Bukombe tutanufaika sana kwa kulipa thamani zao la nyuki, kwa sababu tunakuwa na kiwanda hapa karibu ambacho kama tulivyosikia wataalamu waliotupa taarifa kwamba tutakuwa na mitambo ya kisasa kwa ajili ya kuchakata zao hilo la nyuki. Kwa hiyo tumekagua kwanza gharama iliyotumika mpaka sasa tukilinganisha na mradi mpaka ulikofikia. Mwenge wa Uhuru umeridhika na usimamiaji Tuendelee tu kuwasisitiza wale wanaosimamia waendelee kusimamia ili kiwanda hiki kikamilike kwa wakati ili wananchi waanze kunufaika. Mwenge wa Uhuru unaweka jiwe la msingi katika kiwanda hiki.
Awali mkuu wa wilaya Bukombe Saidi Nkumba akipokea Mwenge wa Uhuru kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Geita Rosemary Senyamule amebainisha kuwa katika wilaya yake utakimbizwa umbali wa kilomita 86 na kupitia miradi 10 yenye thamani ya shilingi bilioni 1.12 kabla ya kukabidhiwa katika wilaya ya Mbogwe Oktoba 10 mwaka huu 2021.
Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru pamoja na wenzio, sisi wana Bukombe tumefarijika sana, na haya mengine ambayo umetupa hapa kama maelekezo kwenye mradi huu tutayazingatia na kuendelea kuyatekeleza. Mungu awabariki sana, asanteni.
Hii ni BMGTV, mimi ni GB Pazo.
BMG.